Tuna siku chache baada ya kusherehekea siku ya wanawake duniani ambapo tulimwona Rosa Ree yeye alikuwa amejiposti kwa kipindi cha miezi 9 bila kujulikana kwamba ana ujauzito ama la, lakini baada ya siku ya mama duniani kufika, Rosa Ree alijiposti akiwa ana mtoto tayari na kuonesha situation nzima ambapo kipindi alipokuwa mjamzito mpaka kujifungua kumpata mtoto wake. Lakini hivi jana, siku ya jana ambapo alikuwa amepost, ambapo alikuwa amefanya interview na kituo kikubwa taarifa ya habari, aliposti documentary kifupi kisha akaandika, 60% ya wanawake hupitia msongo wa mawazo baada ya kujifungua, na hii ni tofauti na wanawake wanaopitia changamoto kama fistula, kujifungua watoto njiti, kujifungua watoto wenye changamoto za kiafya na kadhalika. Afya ya akili ni muhimu sana, sawasawa na afya ya mwili, kama sio zaidi. Kwa bahati mbaya, jamii yetu bado haina elimu kuhusu masuala ya afya ya akili, lakini binafsi nina imani ipo siku tutafika na tutaelewa maana ya mwenda pole hajikwai. Tuna jukumu kubwa la kufanikisha katika kuikwamua jamii kutokana na masuala mengi yanayowaathiri watu, kama sio kwa ajili yetu basi kwa ajili ya watoto wetu na vizazi vijavyo. Na kiini cha kuweza kukabiliana na yote haya ni kuondoa kasumba inayoizunguka afya ya akili katika jamii, maana afya ya akili ndiyo chanzo cha kila hali inayozunguka. Tuelewe kwamba ni swala la kuyazungumza mambo tunayokumbana nayo, maana hiyo ndiyo hatua ya kwanza ya kukabiliana tunayopitia na kuweza kuchukua hatua kubadilisha hali yetu. Ni sawa kutokuwa sawa, ila usipokuwa sawa chukua hatua muhimu za kuwa sawa. Shukrani za dhati kwa kituo hicho ambacho wamefanya nacho documentary na timu nzima. Na hii ni NiaMedia, usahau kusubscribe, kushare na kucomment.